Yo, what's poppin'? Mambo vipi? Mimi naitwa Ali Adabu 13. Of course leo niko na
The one and only Pipipi hapa, call me.
PPP, niko na PPP. Bwana, hii hapa ni meza ya Umbea, the Gossip Table.
Yeah.
Once time again tumerudi tena kivingine. It's another episode, another season of Gossip Table. Of course mimi naitwa Ali Adabu 13. Unanifahamu nikileta masuala ya umbea hapa. Sasa hivi niko na mwanadada PPP. This time tunakuletea umbea wa moto kabisa, hot hot kabisa yani.
Yeah. Exclusive update, yani haujachacha, yani ndio kwanza moto tunaita ubuluvinto.
Sasa huu umbea ambao sisi tunawaletea leo ni umbea fulani hivi ambao umehype.
Amazing. Wacha.
Umehype. Unajua hivi karibuni kuna issue nzima ya Manara, Maimartha, Zailisa imetrendi sana, kila mtu anaongelea, jamani, kimetokea kitu gani huku jamani, kinaendelea kitu jioni ya leo kitu fulani kimehype jioni ya leo.
Wacha. Kinaendelea nini? Chanzo nini?
Tumekuletea hapa sasa taarifa ambayo ina trendi sana. Tunajua Maimartha hivi karibuni alitoa taarifa kwa waandishi wa habari, vyombo vya habari, akasema kwamba jamani, Zailisa siku ambayo anatoka kwenye sherehe ya Aziz Ki hakurudi nyumbani siku hizi ngapi?
Ndio. We. Siku tatu.
Pipipi ngapi?
Tatu. Tatu.
Tatu hajarudi nyumbani.
Yaani angemalizia tu siku mbele nne ingekuwa wiki sasa.
Sasa ya nne haiwezekani kwa sababu siku ya nne yake ilikuwa Ramadhani, sijui umeelewa.
Ah.
Lakini according to Maimartha akasema siku tatu zile kalala sehemu tofauti na kwake isiyojulikana, haifahamiki hiyo, haipo kabisa, haipo hiyo haipo.
Isiyojulikana. Haifahamiki kabisa yani sio Tanzania, sio nchi gani. Hatari.
Watu kwa hiyo kanajiuliza wapi kalala Zailisa. Zailisa kuna nyimbo Mbosso ile, vipeperushi vinasamba eti natafutwa nimepo.
Eti natafutwa.
Sasa huenda ikawa ni aina ile au kapotea
Au mazingira yasiyoeleweka yani.
yasiyoeleweka, lakini tukadigin sisi tuambea ndugu yangu, tunawaletea bwana,
Ah. Ndio. Na sisi tunaenda kitu ambacho watu hawakifahamu ndio tunawajuza yani.
tukadigin tukaja kujua kwamba taarifa ambazo zinatoka watu pia wamepita na maneno yao.
Maneno yapi hayo?
Sasa maneno yao anasema hivi, wakati Zailisa hajaonekana hizo siku tatu nyumbani kwake, inasadikika ya kwamba alikuwa kwa ex mumewe.
Wacha wewe. Ah, adabu adabu adabu.
Acha kabisa.
Ah, unataka mzungu watu wazimie nini adabu?
Azimi mara ngapi?
Ah, ah.
Azimi mara ngapi mzungu?
Ah. Kwa hiyo alitekwa au alichukuliwa na akili zake timamu?
Saa nyingine anasemaje? Unajua unapotoka, sometimes unatoka kwa sababu ya sababu fulani.
Ah.
Huenda umetoka upendo upo. Kwa mfano mimi nilikuwa naye Pipipi, labda kuna mtu mwingine nikampata, ila kuna vitu ulikuwa unanipa unanikosha, unanibamba kabisa, yani nilikuwa siwezi, sijui umenielewa?
Yaani vile vitu vyenyewe yani ukiambiwa uambiliki yani hatari mwanangu.
Sasa vitu kama hivyo kama vikitokea, mimi nikimisi tu kidogo narudi, ukinisema tu
Na wanasemaga usitupe cha zamani kisa umpata kipya.
ukinitoa mpumbavu basi siku mbili.
Ah.
Muona vitu kama hivyo. Sasa inasadikika Zailisa alirudi kwa Dulla Makabila,
Ndio. Ah, ah.
sijui umeelewa?
Akarudi kwa mwimba singeli.
Akarudi kwa Mwimba Singeli.
Hatari mwanangu hiyo.
Unaona sasa mambo yalivyo, binadamu sisi tulivyo. Una mtu Bugatti anajiita Bugatti, ana fedha, brand ambassador, ma endorsement kama 20, lakini kwambia tu kitu kidogo tu kupiga singi huyo kwa Mwimba Singeli.
Mtu mwenye pesa zake. Kwa rasta. Hatari.
Pita huku kama alivyoimba mwenyewe Dulla Makabila. So kitu kime happen na watu wakapita nacho mitandaoni kinoma noma. Kwa nini Zailisa karudi kwa Dulla Makabila katika shauri ya Haji Manara na nini vitu kibao. Sasa vitu vinavyoendelea kuendelea huko mitandaoni, Maimartha ndo kalizusha hilo jambo. Maimartha Jesse kaleta mjini watu zima zima la moto hata kidogo, kalileta pale.
Kalileta mjini sasa. Zima zima. Hajalipunguza hata kidogo.
Baada ya kuleta, unamjua Maimartha sasa hivi amekuwa hot hot, ashikiki mjini.
Ndio.
Akachukua simu yake ya mkononi akamvutia waya Haji Manara, Bugatti papa, hello, niambie kinachoendelea nyumbani kwako sasa hivi.
Bugatti mwenyewe. Hatari. Ni kweli au ni uongo watu tujue.
Ilikuwa uongo. Bugatti kawaka.
Ah ah.
Kawaka wa moto.
Hata ungekuwa wewe adabu ungekubali sasa.
Mimi nisingekubali. Wewe unaanza, wewe unaanzaje kwa mfano?
Uwezi kukubali.
Kwa hiyo Bugatti kawaka, unaambiwa, anakwambia wewe tena wewe ndio unyamaze kabisa.
Yaani huwezi kukubali.
Unajua na msemo wake anashakwambia mwandishi wa habari, wewe tena wewe ndio unyamaze kabisa wewe.
Sitaki kukusikia yani.
Sitaki kukusikia. Akapiga hiyo kwanza intro yake. Akamwambia mimi nitakushtaki.
Kama namuona vile.
Wewe umemzushia mke wangu. Si nini?
Ah ah.
Wewe kwa mfano sasa wewe hapo wewe ndo Zailisa, situation kama hii inatokea yote. Yaani wewe upo katika hali gani? Mfano mdogo wewe ndo Zailisa.
Sasa lazima nitakuwa katika hali mbaya, lakini je, umeenda? Kama umeenda,
Sasa kama huenda pia kaenda. Kwani si binadamu? Binadamu si tumekosea bwana.
lakini siku ile si waliingia wote ukumbini. Kwa hiyo waliachana achana vipi yani mpaka Zailisa akapata upenyo pale wa kumkimbia Bugatti, ilikuwaje yani?
Waliingia wote. Ni mambo ya shughuli haya, kuna masuala mazima ya buffet. Kwenye buffet sometimes mnapoteana pale, unajua mistari ikiwa mirefu.
Sasa si ubavu wako unamwachaje?
Inatokea ikiwa kwenye buffet.
Ehe.
Kwenye buffet.
Mm.
Mimi nakumbuka kuna shughuli moja niliendaga, ilikuwa maeneo ya PSSPF Tower pale.
Mambo yako hayo, ehe. Ya?
Shughuli kubwa sana, ilikuwa na mpenzi wangu pembeni.
Wacha we.
Sasa mpenzi wangu atajiuliza ni nani, najua wako wengi. Kwa hiyo wakati tuko pale tunatembea hivi, nikamwacha kidogo.
Ehe. Ehe.
Tukapotea mpaka shughuli inaisha.
Sasa mliachanaje? Wakati wote mlikuwa pamoja?
Sijui si chakula, yaani chakula kina utamu wake.
Wanangu mmetisha.
Chakula kina utamu wake bwana.
Kwa hiyo kwenye muda wa chakula kila mmoja, we baki nyuma mimi nisonge mbele.
Mimi najua na fight vipi kupata msosi, wewe utajua huko baadaye. Tutakuja kuonana mwisho wa shughuli, tutakuwa kwenye lift pale.
Unaweza ukakuta labda kwamba Bugatti labda alipata simu ya kazi. Unajua yule mtu maarufu, mtu ambaye ana mambo mengi. Kwa hiyo labda alipigiwa simu, bonge la dili kalimetokea, akaondoka akasema ngoja nimwache mama mtu nyumbani, si anapajua, atakuja tu. Labda unakuta ndio ilikuwa fursa za Zailisa yeye kuja kuchomoka mara moja.
Kwa hiyo akaamua sasa yeye achomoke aende wapi?
Ehe. Sasa hapo sasa labda hatujui walimwengu wanavyosema, lakini mimi ninavyodhani yani kuna kanamna hivi.
Kachomoka kaenda kwa Dula, kaenda kwa Dulla Makabila. Hiyo misimamo hiyo imewekwa na waandishi na wambea, waandishi wote wameandika kwamba Dulla Makabila kamfungia Zailisa siku 3 ndani.
Na ndio maana anaitwa king yule Dulla Makabila.
King nani?
Kweli yule ni king.
Ayu mpya.
Kama ameweza kumfungia queen wa mtu siku 3, kweli yule ni mfalme, tusipinge.
Basi sasa Dulla Makabila yeye pia alijibu Alipigiwa simu na moja chombo cha habari.
Ehe.
Akaulizwa, bwana, kuna taarifa nasadikika wewe umemchukua Zailisa umeenda kumfungia sijui na nini.
Acha.
Kwanza Dula akashtuka. Unajua leo unajua kuna ile kitu unashtuka kwanza hapo.
Ehe. Lazima ushtuke.
Mimi tena nimemfungia Zailisa siku 3. Kwanza akasema mnanivunjia heshima.
Na mke wa mtu kabisa.
Zailisa ni mke wa mtu kabisa, kaolewa yule.
Sio mke wa mtu tu, mke wa mtu mkubwa.
Mtu mkubwa, mtu ambaye anafanya shughuli nyumbani kwake anamuita spika wa bunge anakuja.
Sasa.
Spika wa bunge anasema salamu alaykum. Spika wa bunge sio Mkristo.
Sasa.
Akasema salamu alaykum na kasoma hadi Qur'an. Wewe ushangae.
Hatari. Alafu Dula ndo akamfungie kweli jamani.
Sasa wewe mimi mwenyewe ninge kwa Dula ningeogopa.
Huo ni uongo. Hapana, kutoka Mbezi mpaka nanilio mpaka Magomeni.
Ile nguvu alokuwa nayo Manara mpaka Magomeni, hiyo shughuli nayo hapana.
Hapana. Yaani kwa kishua mpaka Uswahilini.
Sema pipipi, kuna vitu vinavuta wewe.
Hiyo hatari.
Kuna vitu
Vitu gani? Vitu gani wanangu?
kuna vitu vinavuta.
Vipi?
Acha. Acha kabisa. Hebu tuambie kitu gani wewe ambacho kinaweza kukufanya ukatoka kwa mpenzi wako wa sasa hivi na kurudia wa zamani. Huenda ikawa ni sababu yoyote ambayo ilishia kutokea au matamanio yoyote ambayo yaliwahi kutokea kwenye maisha yako, ukaona kwamba huyo uliokuwa naye sasa hivi anacho kweli upendo wa dhati na nini, lakini kuna kitu anakimiss, alafu baada ya kukimiss ukaamua kurudi kwa zamani ili mradi ukipate, alafu baada ya kukipata then ukarudi kwa mtu wako huyu wa siku zote.
Urudi tena.
Hebu tuandikie kwenye comment hapa kupitia 69 Media. Lakini pia issue ya Dulla Makabila kujibu kuishia hapo, akasema yeye pia alipata safari za kiserikali.
Yeah.
Unajua anajiita ni waziri wa burudani.
Akasafiri.
Yeye ni waziri wa burudani.
Kweli.
Kwa hiyo alipata safari, anasema yeye ni mtu wa kusafiri Zanzibar, Tanga, wapi. Na of course unajua Tanga alikuwa Mama Samia kule.
Ndiyo.
Kwa hiyo yeye anasema alikuwa kwenye hizo trip, ziara hizo ndio.
Ziara.
Kwa hiyo hii misemo ya kusema yeye alimfungia Zailisa, yeye kajitoa, atafutwe mtu mwingine ambaye anahusika na hili jambo.
Anakataa.
Atafutwe mwingine kabisa.
Sasa hapo waambia tunakuwa kama tuelewi. Kama Dulla Makabila anasema alikuwa kwenye ziara, je, Zailisa alienda wapi?
Ndo hapo sasa tujiulize, Zailisa alikwenda wapi?
Alienda wapi?
Sisi swali tunawaletea nyinyi pia watazamaji. Unaweza kuandikia kwenye comment, Zailisa unahisi alikwenda wapi?
Ndiyo. Na kwa nani?
Na kwa nani?
Ndiyo, tupate kabisa umbea ambao umenyooka, sio kupinda pinda yani.
Ambao umenyoka uko fresh yani. Yani hiyo tunajua kabisa. Sema kwa upande wako pipipi, unaona Maimartha kwake kwenda kuliinua hili jambo. Alikuwa sawa au yuko sawa?
Yuko sawa.
Hayuko sawa?
Yuko sawa kwa sababu walimwengu tunataka tujue vitu ambavyo hatuvifahamu.
Yuko sawa?
Ndiyo.
Na kumbuka kuna kauli moja Manara alisema, wewe si unafuatilia maisha yako? Akamwambia kaka Manara, wewe maisha ulichagulia ni ya ustaa, kwa hiyo watu lazima kufuatilia.
Ndiyo.
Na kweli mimi sasa hivi lazima nikikaa nifuatilie maisha ya mtu kama Haji Manara, nijue anaishi vipi,
Na kwa sababu ndo kwa sababu sisi tunachotaka ni kupata zile update ambazo hatuzijui.
updates ya
Sasa Maimartha angekaa nazo kima sisi tungejuaje?
Tusingezipata.
Lazima tujue.
Tujue mambo yanaenda vipi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Maimartha kwa kutupa taarifa hiyo iliyonyooka, na sisi tukapita nayo, hatuwezi kuiacha.
Iliyonyooka, ubuyu wenyewe
Kama wambea kabisa wa 69 Media, mimi ni Ali W13 na Pipipi yupo hapa, basi tunahakikisha ya kwamba tunakuletea taarifa nyingi nyingi za umbea.
tumejaa tele.
Pipipi, na lolote la kuongezea hapo?
Yaani mimi ninachoomba kwamba watazamaji wetu waendelee kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii, YouTube, TikTok pamoja na Instagram. Kama pana update zote ambazo hujazipata utapata 69 Media, tunakupa exclusive zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Za moto zinachemka sana, yani viko hivi, viko hivi.
Ubuyu vintu tunakuletea moto haujapoa.
Wa moto sana yani. So kama wewe unapenda hivi vitu na ni mfuatiliaji wa 69 Media, nikwambie kabisa fika hapo YouTube, subscribe, bonyeza alama kengele ili upate mainfo mapema kabisa. Unakuwa ni mtu wa kwanza kupata mainfo mbalimbali ambayo tunakuletea maumbea, vitu hot hot vya moto vipo kwenye poti vya moto kabisa, supu inaunguza paka ulimi.
Yeah. Ukivifunua tu unakutana na mvuke.
Yani paka ulimi unaungua fulani hivi. Kwa hiyo ingia hapo kwenye YouTube yetu ukiwa na view, una like, una comment, una share, unakuwa na familia kabisa. So thanks to the cameraman Samir mwenyewe yuko nyuma pale. Thank you so much. We out bwana.